Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 50. Tuliona vipi katika darsi iliyopita Rasul sallallahu alaihi wasallam kaenda Khaybar, akaanza kupigana na Wayahudi na akafungua hisn inaitwa Hisn Naim, kisha baada yake akafungua Hisn As-Sa'b ibn Muadh, thumma akafungua hisn inaitwa Qal'at Zubair, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafungua Hisn Ubay na Hisn Nazar, ilikuwa ndani yake wanawake na watoto, na ilikuwa katika qisma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wale wanawake Sayyida Safiya mtoto wa Huyay ibn Akhtab alikuwa mfalme wao, na mke wa Kunana ibn Huqaiq alikuwa mfalme wa Khaybar. Alivyoletwa Sayyida Safiya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomwona mtoto wa mfalme na mke wa mfalme na sharifu, akamwambia wewe huru, wewe uko free. Fa subhanallah, yeye akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akashangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi kaslimu ala tul, na hawa Wayahudi yani tabu sana waslimu. Akamuuliza akamwambia, kwa nini unislimu kwa haraka? Yani kawaida yani Wayahudi yani very difficult waslimu. Akamjibu akamwambia, kama nilivyokuwa mdogo na time wewe ulikuwa unakuja kutoka Makka ila Madina, alikuwa baba yangu Huyay ibn al-Akhtab na ammi yangu Yasir ibn al-Akhtab wanienda wakakuona wakarudi wakakutana pamoja, na mimi nilikuwa beni yao na wasikiliza. Fa aka ammi yangu, baba yangu anamwambia ammi yangu, yeye akasema yeye huyu nabii, yeye huyu mtume. Akasema yeye ndo huyu mtume yule yuko katika Taurat yetu, kitabu chetu. Akasema yeye yule alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala katuandikia katika Taurat. Akamwambia unimjua kwa alama zote? Akasema yeye na warabu Yahud anapia. Fa ami yake akamuuliza babake, taibu utafanya nini? Babake akasema nitagombana naye maisha yangu. Anasema nikashangaa mimi, wanajua kama wewe nabii, wanajua kama wewe alama zako zote ziko katika kitabu chetu Taurat, vipi wanakufanyia adui na wewe nabii? Anasema basi ikadondoka Islam katika moyo wangu toka time hili, lakini taban nilikuwa mtoto mdogo na baba yangu na ammi yangu, na baadaye nikaolewa na mfalme Safi, sijaweza kuslimu. Lakini sasa hivi nikuja time na mimi niko beni yako nkaslimu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana. Taban baadaye mume wake atauawa, akiuawa mume wake atabaki peke yake na atamaliza ile idda yake. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda kumposa na yeye atakubali. Alikuwa ana pahali pakubwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, wanajua kwa sababu yeye mzuri na ana ilmu na sharifu, na walikuwa unajua tena mambo ya wake wenza wanapenda kufanyiana yani waudhiani. Fa walikuwa hawajapata aibu yoyote kwake kwa sababu ana dini na ana adabu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda. Fa wakawa wanatafuta aibu yoyote wamfanyie, wamseme yani. Fa wakawa wanamwambia ya binti Yahudi, mtoto wa Yahudi. Fa yeye alikuwa anahisi vibaya sana, yani anahisi kama wanamtukana. Fa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia kwake, akamkuta analia, akamwambia kwa nini unalia? Fa akasema ya Rasulullah, wake zako wananiambia wewe mtoto wa Yahudi. Babake Huyay ibn al-Akhtab alikuwa sharif katika masharifu wa Yahudi, na alikuwa Nasab yake, yani jina lake linaenda mpaka linafikia kwa Sayyidina Harun alayhi salam. Na hii Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kama Huyay ibn al-Akhtab, jina lake yani linaenda mpaka Harun alayhi salam. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wakikwambia mara nyingine wewe mtoto wa Yahudi, waambie baba yangu Harun alayhi salam na ammi yangu Musa, nani kama mimi? Nayo baba nabii na ammi nabii. Na kweli wakaja wake zake wakamwambia, wewe mtoto wa Yahudi. Saida Safia safari hii akawaambia kama baba yangu Harun alayhi salam na ammi yangu Musa alayhi salam na mme wangu Muhammad alayhi salam, baba yangu nabii na ammi yangu nabii na mme wangu nabii, nani kama mimi? Fa wakanyamaza, hawajamwambia tena. Subhanallah, wanawake. Fa tunarudia, taban Saida Safia alikuwa katika khirat zawjati nabii sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anha wa ardaha. Inaisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunarudia, alivyofungua ile pahali ya kwanza katika Khaybar, Shiq wa Nitaq. Wakaenda katika pahali ya pili Wayahudi walivyokimbia, inaitwa Al-Katiba. Akaanza kuihasir, yani wanizungukia, na akasema wailete ile manjaniq. Nilikwambia ni manjaniq kama mashine inatupa mawe kwa mbali, lakini ile pahali ilikuwa mbali, fa hamna njia ya kufungua hizi hisan illa kwa almanjaniq. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema wayuhasir hiyo pahali, na Wayahud wako juu wanawapiga Waislamu kwa mishale. Katika hii na wao wanakaa nje wanazunguka, na Wayahud taban wanifunga milango yao. Ikatokea kitu kidogo cha ajabu. Kaja mwanaume mmoja Mwarabu Mbedui kutoka nje, yani haimhusu kuhusu Yahud. Subhanallah, katika hii time akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaslimu, na alikuwa time ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawazi alghanaim, anawapa watu zile pesa na ghanaim walizipata katika zile qal'a zingine. Fa huyu mwanaume alivyokuja huyu Mwarabu akaslimu, fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia wampe kidogo katika ghanaim. Akashangaa akasema, mimi sijakuwa na nyinyi katika hivi vita, kwa nini unanipa? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nakupa kama zawadi yani yako. Fa akasema, ya Rasulullah, mimi sijaja kwa sababu ni slimu kwa sababu ya pesa au mali au ghanaim. Mimi nakuja kwa sababu nikufati na kwa sababu mimi napenda Islam, na pia kwa sababu nipigwe kwa mshale hapa, akaweka katika shingo lake kwa mkono, na niingie aljanna kwa hapa ala tuli, yani niingie aljanna, nakusudia nataka nife shahid fi sabilillah. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama wewe una nia na unasema ukweli, in tasdiq Allah yasduquk, ukisema kweli Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ile kitu chako. Ukiwa wewe una sadiq ma Allah subhanahu wa ta'ala, yani unasema kweli, fa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa sadiq kwako. Subhanallah, Waislamu wakataka kuingia kwa nguvu katika ule mlango, ila Wayahudi kwa juu wanatupa mishale, ikaja mshale ala tul kwa yule Mwarabu alislim ala tul, na ala tul akafa. Subhanallah, baada ya Islam yake kwa kidogo. Subhanallah, radiyallahu anhu wa arda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoletwa na yeye kashakufa, akashangaa akasema yeye yeye, wakawambia yeye yeye, ahuwa huwa nafsu, wakawambia naam. Akatizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona kapigwa mshale katika ile ile pahali ali mwenyewe alisema kama anataka kupigwa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema neno kubwa sana, akasema sadaqa Allahu wa asdaqa, yani kasema kweli, na alikuwa nia yake safi na nia yake anakitaka kile kitu shahada, fa Allah subhanahu wa ta'ala akampa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumwombea, akasema inna hadha abduk kharaja mujahidan, Allahumma inna hadha abduk, ya Allah, huyu abdi wako katoka mujahid fi sabilik wa qutila shahidan, na kawawa shahid, wa ana shahid, na mimi shahidi kwa hii. Masahaba ridwanullahi alaihim wakubwa wakubwa wakasema, tulitamana, tulisema yareti sisi tuwe pahali pake. Subhanallah, kidogo basi kaslimu, hajasali, hajatoa sadaka, hajafunga, na kidogo kapata shahada. Subhanallah, kapata shahada na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamshuhudia. Sharaf kubwa sana, rahma kubwa sana, kaipata janna. Subhanallah, jamani, janna nyepesi ile Allah subhanahu wa ta'ala kamwachia nyepesi. Ukiwa unatamani shahada, hata kama hujaenda ukapigana, hata ukafa katika kitanda chako, lakini mwenyewe nia yako ilikuwa inataka, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanza kuwazia zile alghanaim na akawapa wale wagonjwa hawajaja kupigana naye, wale wa ahli al-Hudaybiyah, na pia akawapa wale watu min sahaba walikufa min ahli al-Hudaybiyah, wanipewa famili zao, kwa sababu waoneshe vipi fadhila kubwa ya watu wa ahli al-Hudaybiyah. Kawapa wale wagonjwa na kawapa wale famili ya wale watu walikufa, kuonesha fadhila ya ahli al-Hudaybiyah. Katika hii hisar yani wako wanaizunguka ile pahali Waislamu, akaja nani? Akaja yule mjinga, yule anasikilizwa, al-ahmaq al-mutaa Uyaina ibn Hisn, yule mkubwa wa Ghatafan. Mnamkumbuka, alikuwa anataka awe Mayahud pale mwanzo ya vita ilivyoanza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, rudi. Akakataa kurudi. Alirudi kwa sababu alisikia kama mtu anapiga kelele kama famili yake na kabila yake inaingiliwa, fa akaenda akarudi kwa kabila yake. Alipofika katika kabila yake akaona hamna chochote. Sasa kaja na jeshi 5,000, lakini yeye kafika, subhanallah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashafungua nusu ya Khaybar na yuko anawazia alghanaim. Huyu mjinga akapata tamaa kwa zile maghanaim, akataka kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonana naye na akaanza kumwambia, ya Muhammad atini min hadhihi alghanaim, ya Muhammad nipe hizi maghanaim, kwa sababu mimi nawaacha Wayahud sijapigana nao nikarudi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aslan anajua yeye hajawaacha Wayahud, yeye alikuwa anataka kupigana na Wayahud. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia nitakupa tende za Khaybar zote kwa muda ya mwaka, akakataa. Fa yeye alirudi kwa sababu yule mtu alipiga kelele, ndo akarudi kuona kabila yake. Fa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Uyaina, ya Uyaina, wewe uliwaacha Wayahud kwa sababu mtu alipiga kelele. Akajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua stori yake. Akasema, ya Muhammad azini akrimni, wewe karimu, nipe hata katika hizi ulizipata zile maghanaim, unayo mali na unayo mnipata nyingi. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yako dhurraqaba, nitakupa dhurraqaba. Akashangaa, nini ki dhurraqaba? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia akamwambia, ya Uyaina, hujaota jana na wewe unilala? Subhanallah, hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini? Anamwambia ndoto, yeye mwenyewe hajamwambia mtu ile ndoto. Akamwambia, wewe jana uliota kama unaniomba hizi ghanaim, na mimi nikakwambia nitakupa dhurraqaba yako dhurraqaba. Akashangaa huyo Uyaina, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kajua ile ndoto? Akasema naam, kweli mimi naona hivyo. Akamwambia sasa okay, nipe hiyo dhurraqaba, nipe nitaichukua. Nini hicho dhurraqaba? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhurraqaba hii jabali hii unaiona haina chochote. Subhanallah. Akamwambia hii yako. Taban kahamaki. Akamwambia hivi, Mimi sitaki jabali, nitaifanyia nini? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akamwambia, hauna kitu kwetu, ya uchukue hiyo jabali, taban anastahzi, au saif au panga. Akaona khalas, ona angalia vipi mjinga. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia kama nitakupa tende za Khaibar urudi, akakataa. Sasa hajapata tende za Khaibar, hajakuwa na Waislamu, hajapata chochote. Mjinga kawaingiza kabila yake katika mushkila paka mushkila. Subhanallah. Alivyoona hivi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajampa kitu, akaenda akaingia ndani ya Wayahudi, akamwambia mimi niko na nyinyi, nitapigana na nyinyi. Wayahudi wakawambia sisi hatujaona musiba zote na mashakili yote ila juu ya kichwa chako. Wewe unitudanganya, wewe ulikuja siku ya Al-Ahzab na ulikuja na 5,000 na 4,000 ukatuacha na ukawaacha Muhammad wa awachinje Bani Quraidha wote, na sasa ukasema uko na sisi katikati, ukarudi na jeshi yako, na sasa Muhammad kafungua Khaibar nusu yake. Juu yake akaja rafiki yake Al-Harith ibn Auf, yule mkubwa wa Bani Murra, akaambia, si nilikuambia usiingilie katika hivi vita, nachukua hizo tende za Khaibar. Subhanallah, kila mtu akaanza kumpa maneno makali, hajapata chochote. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam kafungua ile nusu ya Khaibar, nikwambieni, ika wako nje sasa Waislamu siku 14, na Wayahudi hawataki kutoka, hawataki kunini, wako wanapiga basi mishale kwa mbali. Waislamu wakasema wailete manjaniq, ile nilikwambieni mashine ya kupiga zile hisn kwa mbali, na Wayahudi wanaogopa, wanaogopa lianno ikija almanjaniq wanajua itavunjika milango za hisn zao. Ndani yake alikuwa mkubwa wao Kunana ibn Huqaiq, mfalme wa Yahud na mme wa Sayyida Safia. Taban kabla hajauawa alikuwa akapata hofu ndani ya moyo wake sana, anajua manake ikifika ile manjaniq, ile mashine, khalas wataingia Waislamu na watafungua Khaibar na watauawa wote. Hata inu siku moja alikuwa anasafisha silaha yake mshale, na anajaribu kuisafisha manake katika ngozi lazima aivute ule mshale, hajaweza, mkono wake ukaanza kutetemeka tetemeka vipi kwa hofu ilivyompata. Subhanallah, alivyoona hawezi hata kuishika ile kwa mshale, akajua kama hataweza kupigana na Waislamu. Na alivyojua taban zile hisin tano zishafunguliwa, Waislamu washaifungua, akajua kama hamna faida, akasema kwa sauti, bora tupatane na Muhammad. Watu wote wale wanaume wako ndani wakasema tupatane, tupatane. Angalia vipi hofu sasa. Lakini akamwambia kabla hatujapatana lazima sisi tuweke sharti zetu, masharti yetu. Wakampeleka mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaanza huyo mtu akaanza kumhadid Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kama sisi tutatoa jizya. Jizya pesa dinar ya dhahabu moja kwa kichwa kwa kila mtu anapigana, inalipwa kwa mwaka mara moja. Hii ndio jizya. Lakini hii inakuwa kabla ya vita, yani kabla ya vita wanaambiwa mtaslimu, hatutaki. Taib, mtatoa jizya, hatutaki. Taib, tunapigana. Ikianza vita inakuwa ile jizya hamna tena, kwa sababu washaanza kupigana. Fa hiyo yani dinar kwa dhahabu kwa kichwa cha kila mtu anapigana, na juu yake wahifadhi mali zao na nyumba zao na mashamba zao na famili zao, lakini wakae chini ya hukumu ya Waislamu. Ile kijiji chao kitakaa chini ya hukumu ya Waislamu. Subhanallah, alan ishaisha ile Rasul sallallahu alaihi wasallam ashawaambia jizya, wenyewe wanikataa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, sintakupeni jizya, lazima mnipe kitu kikubwa zaidi ya jizya. Wakasema sawa, tupatane. Wakaishiana kama kwanza Khaibar yote ifunguliwe, Zile makala zao na mahasun zao zote zifunguliwe, na juu yake Wayahud watoke nje ya Khaybar na wasibebe la silah nyepesi wala silah nzito. Juu yake na waache dhahabu na fedha zao. Na hii sharti hii hasa kuacha dhahabu na fedha zao Wayahudi ilikuwa kubwa sana kwao, kwa sababu wao watu wa biashara na walikuwa na sana na dhahabu na fedha. Na juu yake akawaambia kama sio wawache bas pahali ya Khaybar, wawache Aljazira Alarabia yote, waende Sham, wahame, hamna mmoja Myahudi abaki. Subhanallah. Wakakaa wanafikiria alan, wakaona bora tukubali katika hii shart badala wao waingie kisha tutawawa. Na juu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema kama wakitoa zile shart, wakitoa dhahabu na fedha na wakatoka, Rasul sallallahu alaihi wasallam hatawashika, hata uwawa mmoja wao, na hawatakuwa maabid kwa Waislamu. Lakini sharti ingine Rasul sallallahu alaihi wasallam kaweka, hamna mtu afiche dhahabu wala fedha, hata kama dhahabu moja au fedha moja. Na kama mtu kaficha dhahabu au fedha, yule mtu atauawa. Sio basi yule mtu, Wayahudi wote watauawa. Hii sharti ilikuwa wadhih, clear. Wayahudi wote wakakutana, wakakubali, wakaandikiana mkataba, wakatia saini, wakaanza sasa kuwapa Waislamu silaha zao. Wakawapa silaha zao, wakawapa dhahabu, wakawapa fedha, wakaanza wanajitayarisha watoke nje ya Khaybar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia yeye na masahaba, wakachukua silaha nyingi sana, wakapata 400 mkuki na 500 upanga na 1000 mishale, ghair dhahabu na fedha, na wakapata 40,000 mtende. Allahu akbar! Na hii pahali pamoja bas, pahali inaitwa Alkatiba, bado zile pahali zingine Shiq na Nitaq. Falikuwa kheri kubwa sana inaingia kwa Islam. Hata inno Sayyidina Abdullah ibn Umar kasema hatujashiba ila tulivyofungua Khaybar. Yani kwanza tulikuwa sana tuna njaa na maskini, tulivyofungua Khaybar tukashiba. Hata inno sahaba ridwanullahi alaihim min almuhajirin, wale walikuja walikuwa mwanzoni nikwambie ni maskini, walitoka kutoka Makka mpaka Almadina hawana chochote. Walivyofunguliwa Khaybar wakapewa mabustani na mamazraa kubwa kubwa, wakawa wanayo, wakawarudishia al-Ansar, laana al-Ansar walivyokuja al-Muhajirin, kila mtu alikuwa na bustani yake na mazraa yake, akaikata akawapa al-Muhajirin, wakawarudishia mali zao al-Ansar. Subhanallah. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapa al-Ansar nasib ya mali na mazari ya Khaybar. Alan Wayahudi wanataka kutoka Khaybar, wakakaa wanafikiria kidogo, wakasema, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia kama sisi ya Muhammad tunataka kukupa yani option, hizi mazraa zetu na bustani zetu sisi tunafanya miaka tunazijulia, na hamna mazraa kubwa kama hizi zetu. Nilikwambia 40,000 yani nakhla kwa pahali pamoja, yani ilikuwa sana. Fakawambia sisi tunakupa hii option, kama unapenda tufanye kwako, yani utuache hapa na tufanye sisi wafanyakazi tuangalie hizi mazraa zetu, yani wafanyakazi chini ya Waislamu. Na wakawambia kama sisi tunajua tunazijulia yani hizi mazraa zetu, lakini si tutakaa chini yenu na hizi mazraa zitakuwa milki kwa Waislamu na ardhi pia itakuwa ya Waislamu na nyumba zetu zitakuwa za Waislamu na sisi tutakuwa wafanya kazi kwenu, lakini mtatupa nini? Mtatupa 50% kwa hizi mitende za Khaybar kila mwaka.
Lakini ardhi, nyumba na zote milki ya Waislamu. Na Waislamu mahur, wanataka waache wakae hur, wanataka waache waondoke hur, lakini wakikaa wanafanya kazi kwa Waislamu lazima wapewe 50%. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawakubalia, kisha akawaambia Waislamu basi waache khalas, wakaandikiana hiyo mkataba. Wayahudi wakafurahi, laano sasa hivi badala watoke hawana chochote chochote, waende Sham, bora wanikaa hapa wanapewa 50%, yani kitu kizuri kidogo. Mmoja Myahudi na wakasema Muislamu kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, namuona Kunana ibn Huqaiq mfalme wao na kaka yake Rubai' ibn Huqaiq wanaenda pahali yani ni haribika hivi, pahali kharaba kharaba, yani kama pahali inatupa uchafu. Fa kila siku lazima wapitie ile pahali. Fa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita huyu Kunana ibn Huqaiq mfalme wao, na yeye ndo alitia sign, akawambia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla alimuuliza huyu Kunana ibn Huqaiq an dhahabu na fidda ya Huyay ibn al-Akhtab, laano yule Huyay ibn al-Akhtab alikuwa mfalme wa Bani Nudhair. Alivyotoka kutoka Al-Madina Munawwara akaenda Khaybar, akaficha dhahabu na fidda. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua kama hizi dhahabu na fidda atakuwa nani? Kunana ibn Huqaiq nayo, kwa sababu Kunana ibn Huqaiq ndio yeye sasa mkubwa wa Khaybar, na pia Huyay ibn al-Akhtab mtoto wake Safia, yani mume wake huyu Kunana ibn Huqaiq. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahisi kama hizi dhahabu na fidda anazo Kunana ibn Huqaiq. Fakaletwa Kunana ibn Huqaiq na mdogo wake huyo kaka yake Rubaiya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ziko wapi dhahabu na fidda za Huyay ibn al-Akhtab? Akamwambia sijui. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chimbeni pahali ile inatupa uchafu pale. Wasahaba wakaanza kuchimba kuchimba, kidogo wanapiga hivi, ikatoka zile dhahabu na fidda chini ya ardhi za Huyay ibn al-Akhtab, inijaa dhahabu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama Kunana, na Kunana akaanza kutetemeka, kuogopa yeye na ndugu yake Rubaiya, kwa sababu yeye mwenyewe ndo katia saini na yeye mwenyewe anajua kama ikijulikana kama mtu akaficha dhahabu au fidda, so yeye basi anauawa, Wayahudi wote wanauawa. Akaanza kuogopa, akajua kama sasa atauawa. Akaanza kumwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msamaha, anamuomba msamaha, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema auawe Kunana na Rubaiya, na watu wote walikuwa wanaona, kwa sababu hii mtu unaandikiana mkataba na ahadi, kisha wewe unafanya khiana, lazima watu wajue kama mtu vipi akifanya khiana. Alan kawawa mkubwa wa Khaybar na mfalme wake Kunana ibn Huqaiq na ndugu yake, wale walichukua walificha mali. Wayahud taban wakafurahi kwa sababu hawajauawa, walikuwa mafrudhu wote wauawe, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam kama vile katika aqd akasema basi wauawe Kunana na ndugu yake. Alivyokufa Kunana, mke wake Safia, nilikwambia nikaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaslimu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha free. Mume wake alivyokufa na akamaliza al-idda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akamposa akamuoa katika njiani, na yeye anarudi ila al-Madina al-Munawwara. Wayahudi wakafurahi sana lianno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaacha hajawaua, na tutaona kitu gani kitatokea baada ya Khaybar. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi adada khalqik wa rida nafsik wa zinati arshik wa midada kalimatik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi adada ma khalaqt wa adada ma razaqt wa adada ma ahyayt wa adada ma amat. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.